Naam, asante sana kwa kuendelea kutizama Jukwaa la Afya leo tukiwa tunazungumzia maradhi ya figo. Naona tayari maswali yamekuwa mengi, daktari jiandae kujibu maswali. Watu wana maswali mengi hapa. Kuna huu amerudia swali lake karibu mara tatu. Tumejibu kuhusiana na dalili za ugonjwa wa figo, lakini nafikiri baadaye tutakapokuwa tunaendelea utaziweka tu kwa pamoja, utueleze dalili ni ABCD.
Ni ya maana kukumbuka kuwa unaweza kuwa na shida ya figo. Hata sasa mimi mwenyewe naweza kuwa na shida ya figo na sijui. Dalili inajificha mpaka mwisho,
Aha, wakati figo imechoka.
ndio dalili inaanza kuonekana. By then it's a bit too late. That's why bado tunasema watu waende check up. Ukianza kupita miaka ya kama 35, 40, ni ya maana once a year uende uone daktari, upimwe pressure, uangaliwe tu. Kunaweza kuwa hakuna shida, but kunaweza kuwa kuna shida inaanza. That's the only way tunaweza ku prevent kidney problems. Going for checkups, unaweza kwenda daktari apate sukari yako inaanza kwenda juu, uanzishwe matibabu ama upatiwe mawaidha kuhusu chakula, exercise. That way tuna prevent kidney problems.
Ukiwa hapo katika kuzungumza kuhusiana na kupima, kuna mtu ameuliza gharama ya kupima figo ni pesa ngapi? Inagharimu pesa ngapi kupima figo, ameuliza.
Inategemea wapi unaenda kupima. Katika hospitali ya serikali inaweza kuwa at most 1500 shillings. Yes. But kwa private hospitals inaweza kuwa.
Na mtu anapokwenda kupimwa figo ni vipimo gani ambavyo vinafanyika pale?
So kitu ya kwanza tunapima ni blood pressure, tunapima mkojo na tunapima damu kuangalia kiwango cha vitu fulani naitwa urea na creatinine. Yep.
Okay. Na katika taaluma yako kwenye hospitali ambako unahudumia wagonjwa ukiangalia, maanake umetuambia kwamba hizi dalili huwa hazijitokezi mwanzo. Mara nyingi watu wanakaa mpaka wakifika tayari figo imekuwa kwamba imeathirika.
Yeah.
Watu mara nyingi wanakuja wakiwa katika hali gani?
Yeah, ni changamoto kubwa sana nchi yetu na nchi nyingi actually, kwa most people huja wakiwa late. Most of the time watu wanatumwa kwetu kama figo tayari ishaenda mbali sana. So sana sana watu wanakuja na stage 3 or 4 or 5. Stage 5 inamaanisha unahitaji dialysis. Ni ngumu sana tuone watu wakikuja mapema. So hiyo ni kitu kabisa katika nchi hii we need to work on it. Watu wanatakana waende waone daktari mapema.
Kwa hivyo Wakenya waanze desturi ya kwenda kumwona daktari, maanake si Wakenya wengi ambao wanakwenda kwa wellness clinic tu kwenda kuangaliwa.
Check up. Yes. Yes. Yes.
Kwa hivyo iwapo unataka kuepuka maradhi ya baadaye ambayo yanaweza kukugharimu, maanake kama tulivyosema pale, maradhi ya figo matibabu yake si mchezo, ni gharama ya juu.
Yeah. Yeah.
Sawa sawa, nitakuja kwako tuendelee, lakini kama kawaida yetu hapa ndani ya Jukwaa huwa wanahabari wetu wanazungumza na wananchi katika maeneo mbalimbali ambao wanapata fursa pia wao ya kuuliza maswali moja kwa moja kwa daktari. Na hivi sasa naarifiwa kwamba tuanze na Kilifi, tusikie je, wenyeji wa Kilifi wana yapi ya kusema kuhusiana na maradhi ya figo.
Jina mimi naitwa Christopher Molala. Kwa jukwaa la afya, bwana daktari, ningependa kuuliza kuhusu huu ugonjwa wa figo. Je, huu ugonjwa wa figo dalili yake ya mwanzo mwanzo ile ni dalili gani mtu anaweza kujua kwamba nakaribia kupata ugonjwa huu? Alafu pia ningependa kujua kwa mtu mwenye makamu kama mimi hivi, kwa mfano ni tabia gani ama desturi gani nafaa ni avoid, yani niziepuke nisije nikapata ugonjwa huu, na pia matibabu yake kwa mfano yanapatikana wapi?
Kwa majina mimi ni Famau Muhammad Famau kutoka Malindi. Swali langu kwa daktari ni kwamba nataka kujua dalili ya ugonjwa wa figo. Maanake tumeona ugonjwa huu wa figo umeenea sana katika jamii na tunaona watu wengi wanaugua kama ugonjwa kama huo, labda hawajui dalili zake au athari zake. Kwa hivyo ningemwomba daktari atuelezee dalili za ugonjwa wa figo. Na vile vile swali langu la pili ni kwamba ugonjwa wa figo katika nchi yetu ya Kenya, yani ugonjwa huu wamekuwa ni watu wengi wanaugua ugonjwa huu wa figo, na wengi wao hawajijui kwamba wao wanaugua ugonjwa wa figo. Kama nilivyosema kwamba tunataka kujua ile dalili na athari.
Kwa majina naitwa David Mwatufa Katatu.
Katika hili jukwaa la afya
Katika hili jukwaa la afya Nauliza hivi, dalili ya ugonjwa ni nini na matibabu ya ugonjwa huu hapa Kenya?
nauliza hivi.
Unaweza kupata matibabu wapi hapa Kenya? Hiyo tu tunauliza.
Na je, ulize hiyo madaktari, je, kuna wataalamu wa kutosha wa
Na katika Kenya yetu hii kuna wataalamu wa kutosha kupambana na ugonjwa kama huu? Tunataka tujue kwa sababu tuko na wengi sana ambao wanaugua katika ugonjwa huu na hawajui ni wapi wanaweza enda kwa matibabu na wakapona.
Daktari, maswali hayo umeyasikia. Daktari, maswali hayo umeyasikia, watu wanataka kujua dalili tumezitaja, lakini ndio nilikuwa nakwambia baadaye katika kipindi tukiwa tunaendelea tu utakuwa unazigusia gusia, manake kuna wengine ambao hawakuanza na sisi mwanzo, watatupata katikati na watakuwa na maswali kama hayo. Lakini kuna swali moja pale ambalo nafikiri limejitokeza zuri, yule anauliza, je, kuna wataalamu wa kutosha humu nchini wa kuweza kutibu maradhi ya figo?
Yes, so nitarudia tena kuhusu dalili ya ugonjwa wa figo. Vile tulisema, watu wengi wanatembea nyumbani, wako kazini, wako makwao bila dalili yoyote. Unaweza kuwa na shida ya figo bila dalili yoyote. But dalili ya kwanza ni kufura miguu, kuchoka, na vile figo inaendelea utaanza kukosa hamu ya kula, unatapika, alafu unachanganyikiwa, alafu unazidi hivyo hivyo. Lakini kitu ya maana nitasema tena ni unaweza kuwa na shida ya figo na huna dalili. That's why ni ya maana sana uende check up. Uende upimwe pressure, upimwe sukari, upewe mawaidha kuhusu hali ya chakula, hali ya kilo, hali ya afya kwa ujumla. Ni ya maana sana kuenda check up because sometimes figo itaanza bila dalili yoyote. Number two, kuna mtu aliuliza kuhusu ni nini anaweza kufanya ili aepuke ugonjwa wa figo. Kitu ya maana ni uende check up, ujulikane kama una ugonjwa wa sukari, kama una ugonjwa wa pressure, upatiwe dawa, upatiwe mawaidha. Hiyo ni kitu ya maana. Kitu ya pili ni ya maana sana uwe na weight ama kilo iliyo ya afya. Usikuwe na excess weight. Excess weight inaleta pressure, inaleta ugonjwa wa sukari, alafu figo. Kitu ingine ni utie makini sana ni dawa gani unatumia. Sana sana watu hutumia painkillers too much bila kutafuta mawaidha ya daktari. Na some painkillers, the strong painkillers yanaweza kudhuru figo yako. So ni ya maana sana kama unatumia painkillers kila wakati, enda ongea na daktari, enda ukaguliwe pressure, ukaguliwe figo, ijulikane kama pengine hii painkillers inaweza kuwa inadhuru figo yako. So ninge advise kabisa, kitu ya maana ni enda check up. I think kila mtu angeenda check up at least once a year, upimwe pressure, uangaliwe figo, uangaliwe mkojo, uangaliwe hali yako ya sukari, hali yako ya kilo, then tunaweza kuepuka ugonjwa wa figo. Kitu kingine kimeulizwa ni kuhusu matibabu. Matibabu ya figo yanaweza kupatikana wapi na kama kuna wataalamu wa kutibu figo wa kutosha nchini?
Wa kutosha?
Yes, tunaweza kutibu magonjwa ya figo nchini. Kusema kweli, kumekuwa na changamoto ya uwepo wa wataalamu nchini, lakini lazima tupigie makofi serikali ya the last 10-15 years, especially tangu Kibaki. Wataalamu wameongezeka, watu wamefanya training. Mimi mwenyewe ilibidi niende South Africa training, but siku hizi training ya madaktari wa figo inapatikana Kenyatta National Hospital, University of Nairobi. Na hiyo training program ina produce kama 5 specialists every year. So kwa sababu ya hiyo wataalamu wameanza kupatikana pale mashinani, na inaenda ikiongezeka. Na vile government ya the last government walifanya ni every county wako na dialysis, wako na Hospitali moja imetengwa iwe na dialysis ya public, na kwa sababu ya hiyo pia imebidi kukuwe na mtaalamu daktari mwenye ujuzi na masomo ya kutibu figo wanapatikana katika each hospital katika every county in this country. So tumetoka mbali na serikali imejaribu, na naona in the next 5-10 years kutaweza kuwa na daktari mwenye ujuzi wa kutibu ugonjwa wa figo katika kila kaunti nchi hii. So hiyo lazima tushukuru serikali kwa sababu wamefanya kazi mpaka penye tumefika saizi na penye tunaelekea, naona kuna hopes. Now at the moment Kenyatta National Hospital wana experts wa kutibu ugonjwa wa figo. Hospitali nyingi katika jiji la Nairobi wanaweza kutibu figo. Nairobi Hospital, Aga Khan, Karen, Mater, zote zina uwezo wa kutibu ugonjwa wa figo. The next place ni Eldoret. Eldoret, Moi Teaching and Referral and most of the private hospitals in Eldoret, kwa sababu wale wataalamu wenye wanafanya kazi katika hospitali kubwa ya serikali huwa pia wanapatikana kwenye private hospitals. The other place ni Kisumu, Jaramogi Oginga Odinga, and the private hospitals in Kisumu wanaweza kupata matibabu pale. Coast General wana wataalamu kadhaa, I think about 3 or 4 wanapatikana pale, na the private hospitals jijini Mombasa wanaweza kupata matibabu ya ugonjwa wa figo. Nakuru pia kuna experts wanaweza kutibu ugonjwa wa figo. Na many other towns are coming up. Nyeri, I think saizi kuna experts kadhaa wametumwa pale. Kericho.
Lakini daktari, kwa nini tunakuta kwamba kuna idadi kubwa ya wagonjwa wa figo katika hospitali ya Kenyatta na umetueleza kwamba katika kaunti kuna hospitali tu ambazo pia zinahudumia wagonjwa wa maradhi ya figo? Kwa nini bado ukienda Kenyatta unakuta kuna msururu wa watu ambao wanataka kupitia pengine kwenye dialysis na mambo mengine?
Yes, vile unajua health systems inachukua muda kumature. Na Kenyans bado wako na ile kitu kuwa ukikuwa na ugonjwa ikikuwa serious uende hospitali ile kubwa. So unapata mtu kutoka pale kwetu Litein ama Kericho pale anaamua mimi naenda tu Eldoret nionekane Eldoret. Mtu wa pengine Nyeri atasema mimi naenda Kenyatta tu. Unapata mtu kutoka Malindi pale anasema mimi Coast General. So bado kuna hiyo fikra katika wananchi kuwa ukikuwa serious lazima uende hospitali kubwa. Lakini sometimes unapata matibabu tu inapatikana hapo hapo kwa county referral hospital sana sana. The other thing ni, of course, county hospitals sometimes ina challenges or changamoto. Hawana supplies, hawana reagents ya lab, and those things zinafanyika. And sometimes then unaambiwa pale wewe enda Eldoret pengine wako na kila kitu. Hapa pengine tuna shida budget, pesa haijakuja, governor, government, county government.
Yaani changamoto nyingi tu ambazo zinakumba hospitali za kaunti.
Yeah.
Sawa sawa, nitarejea kwako tufafanulie mengine zaidi. Katini, nije kwako manake wengi wanataka kujua. Tumesema kwamba wewe umepachikwa figo nyingine, na pia naomba watu wajue kwamba Katini yeye hajatolewa figo bali amepewa figo nyingine, kumaanisha kwamba ana figo tatu wakati huu tunapozungumza. Hebu tueleze, figo zako uliambiwa hazifanyi kazi, ni moja, ni yote, ni moja kwa wakati mmoja, alafu ya pili ikaja ikawa haifanyi kazi, ama ulipofika na zile dalili walipokufanyia vipimo wakaona kwamba zote hazifanyi kazi, kwa hivyo unahitaji kupatiwa figo nyingine?
Walipata kuwa figo zote mbili hazifanyi kazi. Ndio sasa tukaanza kuangalia options zangu. Nikaanza na dialysis, nilikuwa naifanyia hapa Nairobi. Then nikaamua maisha hayakuwa, sikuwa na maisha mazuri. Nilikuwa naenda dialysis mara mbili kwa wiki na niko kazini, kwa hivyo naenda kazini mpaka Tuesday, I mean Wednesday asubuhi, alafu ndio niende dialysis afternoon. Then Saturday tena naenda dialysis. Nilikuwa nikienda ya kwanza 5:30 asubuhi.
Ulikuwa unafanyiwa wapi?
Nilikuwa nafanyiwa Nairobi Women's.
Okay.
Hata kulikuwa na mmoja wetu alikuwa anatoka kutoka Nyeri na anakuja saa 11:30 Kuja kufanyiwa dialysis. Ukitoka dialysis umechoka, hauwezi kufanya kitu kingine, kwa hivyo ni kupumzika tu.
Mwanzo tueleze, kuna mwingine anasikia dialysis, pengine leo ndo mara ya kwanza amesikia neno dialysis. Dialysis huwa ni matibabu ya aina gani?
Dialysis ni kuosha damu, kwa sababu figo yako haifanyi kazi, na kazi ya figo ni kutoa uchafu kwa mwili. So damu inajaa uchafu, kwa hivyo ni lazima damu isafishwe. Kwa hivyo inaingizwa kwa mashini, inatolewa huo uchafu, alafu inarudishwa hiyo damu. So it's a 4-hour process, unakaa masaa 4 na kuangalia hiyo mashini kweli unakufa moyo kwa sababu unaona damu yako inatoka, unakuwa na mafikira mengi. So hakuna kitu nilikuwa nafanya, sikuwa na social life. Maisha yangu ilikuwa tu nyumbani, hospitali, kazini, basi.
Wakati huo ulikuwa uko vipi kiafya ukijiangalia we mwenyewe na hivi sasa?
Nilikuwa mdogo sana, nilipunguza weight kabisa. Bado nilikuwa nachoka kwa sababu husikii uchungu per se, lakini ni husikii uchungu, lakini ni kuchoka, ni uchovu.
Okay. Haya. Sasa ilipofika huo wakati ukaambiwa kwamba figo zako zote mbili hazifanyi kazi. Option ikawa ni kutafuta figo nyingine. Harakati, taratibu za kutafuta mtu atakayekupatia figo zilikuwa namna gani na ulimpata nani na ikawaje?
Kwanza upati figo kutoka mtu yoyote, ni lazima iwe family member, in-laws, your sisters, your brother, your cousin. Dadangu, niko na dada wawili.
Kwa nini unasema huwezi kupata popote? Hakuna, si kuna watu naona daktari wa mtu anajitolea kuuza figo yake iweze kusaidia watu wengine ama?
Government direct.
Ni ya maana sana kwa sababu ya maumbile na kwa sababu ya what we call compatibility. It's better ukipata figo kutoka mtu wa kwenu, kwa sababu maumbile yanafanana. Kuna uwezekano hiyo figo inaweza kuingiana vizuri na wewe, lakini kama haiwezekani, pengine hauna watu ama kila mtu kwenu ana sukari pengine ama ana pressure, that's the only time tunaanza sasa kwenda outside your immediate family. Now, kuuza figo ni no.
Ni hatia.
No, it's a no.
Hata huuzi, pengine unataka kudonate.
Unaweza kudonate lakini kwa hiari yako, kwa mapenzi yako.
Unaweza kutoa. Mwenyewe tu umesema mimi na afya nzuri, naona kuna watu wanateseka, wacha nende nikatoe figo yangu.
Yeah. Kwa hiari yako tu na kwa kupenda na kwa roho yako. Lakini usiwahi peane figo ukitarajia ulipwe. Hapana. Hapana, hiyo ni hatia.
Na kuna wakati ambapo pengine mtu anawekwa figo na ikakataa kuingiliana na mwili wake.
Inaweza, yes.
Ikiwa namna ile figo ile inafanyika nini?
Inatolewa.
Inapatiwa mtu mwingine.
Inatolewa, inatupwa.
Ha?
Yeah, isipofanya inakuwa waste, yes.
Inakuwa ni waste.
Na inaweza kufanyika, yes, inaweza kufanyika.
Mfano Katini amekwenda akamchukua jamaa yake akampatia figo. Ile figo haikumfaa yeye. Kumaanisha kwamba haitolewi ikawekwa ikangoja mgonjwa mwingine, inakwenda inakuwa haina maana tena.
Yeah, so ukipata rejection, so kuna aina mingi ya shida inaweza kufanyika wakati wa kuwekewa figo. Ukiwekewa figo na immediately ikuwe rejected, usually ikifanyika hivyo damu inaganda ndani ya figo na inakuwa uchungu na inaweza kuleta infection. So kwa sababu ya hiyo inatolewa immediately. But then sometimes inaweza kuwa ni ile rejection ya polepole pole, ile over time mwili inakataa hiyo figo alafu ina fail, hiyo haitolewi. But ikifail immediately na inauma, inafura, inahatarisha afya ya mtu, inabidi inatolewa.
Sawa sawa. Katini, endelea kutueleza, baada ya kupata kutafuta tafuta, ulipata figo kwa nani aliyekubali kukupatia na taratibu ilikuwa namna gani, na baada ya hapo ulikuwa umeanza kujihisi vipi afya yako?
Dadangu mdogo ndo alinipatia figo, Louisa, thank you very much. Tukaanza kufanya test na unafanya test nyingi sana kwa sababu lazima, vile daktari amesema, ni lazima hiyo figo iwe inaambatana na wewe na mwili wako. Kwa hivyo yeye alikuwa 2/3 match to me. So tukafanya test, tulifanya test hapa Nairobi na zingine tukafanya Eldoret. 'Cause niliamua kufanya Transplant yangu Eldoret kwa sababu watu wengi sana walikuwa wamepitia hospitali. Niliongea na wawili watatu, wakaniambia process, wakanielezea vile walifanyiwa na nikapata hiyo nguvu ya kukubali kufanyiwa Eldoret. Kwa sababu by then Nairobi hawakuwa wamefanya transplant nyingi.
Ilikuwa mwaka gani?
2018 July 24th. So tukafanya test, then tukaenda Eldoret, ndio sasa tukafanyiwa transplant.
Am I doing?
Tulikuwa kama watu nane, lakini wa saba peke yake ndo alifanyiwa transplant. Ilichukua masaa mengi kwa sababu niliingia 6 p.m. nikatoka saa 9 asubuhi.
Okay.
Of course, wakati huo sikuwa nikisikia uchungu, lakini vile dawa zilianza ku wear off kulikuwa na uchungu, lakini pale nilikuwa nimekatwa.
Uchungu ulikuwa wapi? Okay.
Unaambiwa sasa uanze siku ya kwanza unakaa tu peke yako, na wakati huo huruhusiwi kuwa na mtu yote mwingine apart from wale wanakuangalia, that is the nurses na daktari, kwa sababu uko very prone to infections, kwa sababu immunity yako inashukishwa.
Shuka.
So mpaka sasa nachukua madawa ya kusuppress immunity, nachukua madawa ya anti rejection. Yes. Nikakaa hospitali siku 7 ndio nikadischargiwa kwenda kuugua nyumbani. Lakini sasa hata ukiwa nyumbani unaelezwa usikae karibu sana na watu kwa sababu immunity yako iko chini, na kila uvae mask. Ilikuwa muhimu, hiyo ndio ilikuwa wakati wangu wa kwanza. So nilivaa mask hata kabla corona for about 6 months nilikuwa ninavaa mask kwa sababu ya kuokota infections, ku infections.
Kuzuia.
So wakati ule nilikuwa Eldoret miezi 3. After surgery ni muhimu sana kuona daktari kila wakati kwa sababu unaweza kuwa na rejection. Kuna rejection aina tatu. So ile ukiwa pale kwa ukiwekewa figo and then ingine ina happen in the next 2 weeks. So in those 2 weeks tulikuwa sana tunaenda hospitali kila siku mbili, unapimwa mkojo, unapimwa UECs, hiyo ni urine na creatinine, kuangalia vile hiyo figo inafanya. Na pia tunafanya test nyingine ya kuangalia dawa fulani kiwango imefika, lazima iwe sawa na mwili yako. So kulikuwa na lot of adjustments ya dawa, mara unapunguziwa, mara zinarudishwa chini.
We, ni safari ambayo nadhani hakuna mtu ambaye angetaka kuipitia.
Ni safari kweli.
Kwa hivyo iwapo hungependa kupitia safari kama hii, nadhani kama vile daktari ambavyo anasisitiza, pata kujua hali yako ya afya. Priscilla, nije kwako. Baada ya mtu kufanyiwa kuwekwa figo nyingine, maanake hapa alikuwa umetueleza kwamba ikija katika lishe katika maradhi ya figo, mwanzo lishe ya kwanza ni kuweza kuepuka maradhi ya figo. Lishe ya pili ni wakati mtu yuko kwenye matibabu ya dialysis, na lishe ya tatu ni wakati ambapo mtu ameshapachikwa figo nyingine.
Ndivyo.
Kwa hali kama ya Katini, mtu anapopachikwa figo nyingine pengine huwa ni vitu gani ambavyo anastahili kuvizingatia zaidi mbali na yale mambo mengine ambayo anayafanya ili kuweza kuzuia maambukizi yasimpate mwilini?
Okay. Wakati umeshafanyiwa hiyo transplant, umewekewa figo nyingine, kama venye Katana amesema, mwili yako iko prone to infection. So kwa upande wa lishe kuna vile unastahili kuzingatia chakula inatengenezwa aje. So hygiene, hali ya usafi kwa food preparation inastahili kukua ya hali ya juu kabisa. Chakula immediately wakati wamefanyiwa, kuna chakula ambazo zenye wanastahili kuzuia kwa sababu ya madawa ambayo wanatumia, na tunaita food and drug interaction. Na sana sana kuna matunda kidogo tu yenye ina counteract action ya hizo dawa za anti-rejection na hizo za kufanya immunity iende chini. Matunda kama moja ni matunda ambayo tunaita grapefruit. Ukipata kwa dawa mingi, hata ukisoma kwa hiyo maandishi ambayo imeandikwa kwa box ya dawa hapo, unapata Hiyo tunda yenye inaitwa grapefruit iko contraindicated na madawa mingi, so haustahili kukula hiyo matunda ile hali unatumia hizo dawa. Alright? So tunawapitisha kwa hiyo mafundisho ili waelewe. Tunda ingine ni pomegranate. Kuna tunda inaitwa pomegranate, ni tunda kubwa hivi, iko na rangi ya red. Ndani ukipasua inakaa kama mahindi kidogo, unaweza tembe tembe kidogo kidogo.
Na tembe tembe.
So pia hiyo iko na hiyo drug and nutrient interaction yenye ina counter hizi dawa ambazo zenye wanatumia baada ya kukua transplanted. So tunawapitisha pia kwa hiyo waelewe kwamba hizo chakula haziko sawa. So kitu ingine ambayo wanastahili kufanya, unapata huwa tunasema transplant sio cure, it is just a treatment. So kama ulikuwa na shida ya ugonjwa ya sukari, si ati hiyo ugonjwa ya shida ya sukari sasa itapotea. So kuna vitu ambayo wanastahili kuzingatia. Make sure hauongezi kilo kupitiliza, ndio juu sukari ikianza tena kukua juu, iendelee kukua uncontrolled, inaweza kusababisha tena hii figo mpya ambayo amepatiwa ikose tena kufanya kazi. Unaona? Tena shida ingine ni kama hiyo pressure. Ordinarily tuna advice kama ni chumvi, asipitilize kiwango ya chumvi yenye anastahili kutumia. Kwa kawaida chumvi ambayo mtu anastahili kutumia kwa siku ni kama gramu 2 to 5, eh? But sasa juu amepatiwa figo mpya, sione kuwa sasa anaweza kukula tu sana tena venye anataka. So bado aendelee kufanya nini? Kuchunga. Kitu ingine ni maji. Unapata sana mtu ambaye amefanyiwa transplant, tuna encourage afanye nini? Akunywe maji, akunywe maji kila wakati, kufanya hiyo figo iendelee kukua active, iendelee kutoa hiyo mkojo, ikitoa na nini? Na waste ambayo figo inastahili kutoa kwa mwili.
Kuna mtu ameuliza hapa, je, kuna lishe yoyote maalum kwa yule ambaye ametoa figo? Hapa tunamzungumzia yule ambaye amepewa figo.
Aha.
Kuna yule ambaye ametoa figo, je, na yeye upande wake kuna lishe ambayo anastahili kuizingatia baada ya kufanya shughuli hiyo?
Okay. So huyo tunamuita donor, ule ambaye amepeana figo. So ordinarily ye hana shida yoyote, but sasa unaona amebakisha figo ngapi? Moja, kwa sababu mtu ako na figo mbili. So kama amepeana amebakisha moja, na kuna vile tunataka hii moja aendelee kuichunga. So ile kitu ya muhimu sana kuzingatia ni kama ni mtu wa kukunywa pombe, wa kuvuta sigara, hiyo kwanza aweke kando. Alafu pia chumvi anastahili kutumia kiwango kidogo ya chumvi so that asikule chumvi mingi. So tumesema gramu karibu gramu 2
Unajua ukizungumza kuhusu gramu baadaye utakuja utuonyeshe. Maanake unajua tukisema gramu tu wengine wanashindwa ni vipi, na chakula mara nyingi wa watu wanapika cha familia.
teaspoon.
Sasa mfano hii ni chumvi. Kwa kawaida mtu anafaa kula chumvi kiasi gani kwa siku?
Tukisema gramu 2 kama ile kijiko kidogo ya chai, a teaspoon, inastahili kukua hiyo teaspoon, na hiyo ni kwa siku, kwa siku mzima, vyakula vyote.
Kwa siku nzima, vyakula vyote atakavyokula.
Na pia chakula kama hizi mboga, maziwa, nini zote ordinarily ziko na hiyo chumvi. They have chumvi ni tunaita sodium and chloride. So unapata hizo chakula ziko na hiyo sodium ndani yake. So hastahili kupitiliza hicho kiwango kwa siku mzima.
Sawa sawa. Tutakuja tuendelee kwako, na tukirejea daktari utatueleza pia. Kuna mwingine anauliza, je, kama mzazi wangu aliugua maradhi ya figo, mimi naweza kupata figo? Na je, nikiwa na shida ya figo naweza kuwa na mimba salama iwapo figo zangu hazifanyi kazi? Hayo yote ni baada ya muda usiokuwa mrefu. Kwa sasa tunapumzika kidogo, lakini usiende mbali, Jukwaa la Afya linaendelea hivi punde.